Assalamu alaikum guys, welcome to my YouTube channel guys. Leo niko na ka video kazuri. Ka video kazuri. Guys, ushai ambiwa show yako ni mbaya na mwanaume? Ushawahi? Mi sijawahi, alhamdulillah. Na hakuna kitu mbaya mkosane na mwanaume na akose kukuja kukutafuta kabisa. Yaani instead ya kukutafuta, anaenda anatafuta mwanamke mwingine na anamweka kwa nyumba. Hiyo inamaanishanga kuna kitu ilikuwa na shida na wewe. Guys, kuna msichana aliniuliza, akaniambia, Zamzam, mi niko na shida, sina hamu ya tendo ya ndoa kabisa kabisa. Nikamuuliza kiaje, unagombana na mume wako? Hapana. Mnasumbuana? Hapana. Ananiambia hivyo tu. Nikamwambia acha nikwambie, kuna kitu unaweza ukatumia na ikaboost libido zako before hiyo marriage yako iishe. Na bado udemu alikuwa ananiambia bado bwana yake anatoka nje. Nikamwambia atakosaje kutoka kama hujisikii, si ataenda kutafuta. Mademu, hakuna kitu mbaya kama mwanaume akose kitu kwa nyumba aende atafute nje. Cause akienda harudingi tena. Akienda hatarudi. Ni heri kila kitu ikuwe kwa nyumba, akitaka kwenda kwa raha zake aende, lakini hatarudi. So mi nikamwambia juu wakati tunatengenezanga hizi madawa, kuna zile dawa tunajuanga hii ni noma na hii hivi, tunajuanga kuzimix na unajuanga hii uanga inafanya hivi. So hiyo ni kitu si tunajua, na watu wenye wote wanakuanga wanafunza hizi vitu za ya kiasili wanajua. Because before nikuje nikuambie, uanga nishaijaribu na nikaona venye imereact. So guys, imagine kuimarisha ndoa yako tu, mume wako hatulie hapo. Hata kama watuliangi, kuna wenye wanatulianga kila kitu kwa nyumba. Kuna mwenye ataenda hata ikiwa kwa nyumba, but atarudi na ataenda kwa muda tu, ni tamaa tu na atarudi. Na kuna mwenye akikosa anaenda kabisa na hautaimuona tena. Guys, saa hizi imarisha ndoa yako. Competition uko nje ni mkubwa. Saa hii tushakuwa wake wenza sisi wote. Juu huwezi ukajua kama mume wako ako na nani. Unaona? So haina haja Maslay Queen ama hao wanawake wenye wako na mume wako wanatumia vitu kama hizi, mume wako anakatalia kwao na wewe hautaki kutumia. Na ni kitu bado healthy na mwili yako. Unakaa hivi tu unasema tupatangi mimba. So jaribu hii uone venye itaweka joto kwa mwili, itatengeneza zile sehemu zako zikuwe nzuri, zikuwe tamu, vitu zikuwe vizuri ajabu. Mi nakwambia kitu najua, lakini sasa mimi nilitengeneza hii dawa na nimemtengenezea mwenye aliniuliza ataiona, na nikasema wacha pia nyinyi benefit, na pia kule TikTok huanga naulizwa kwa inbox vitu kama hizi. So wacha tulete, na vitu ni nyingi, nitaendelea kuzilete one by one. Hii ndio ya kwanza nilitengeneza. Na guys, nikuwe mkweli kabisa, mi sikukunywa, cause nikikunywa alafu itakuwaje, what happened? Mi nimewadanganya, nimekunywa, nimemeza tu hiyo nini moja na hiyo ingine mi nimeweka, mi sitaki balaa. So mi sijakunywa juu ninajua tu wakati utamaliza kazi zinamkanga baadaye unaanza kusikia. So hata kama unatengeneza, tengeneza tu ile siku unajua unaenda kupiga show. Kama unajua upigi show, relax. Juu hii inataka tu wakati unajua unapiga show, zieke mapema, unaweza ukazieka hata kwa maji zikayeyuka mapema, alafu ukakunywa tu hiyo maji, ukachukua tu hiyo maji ukachanganya na maziwa yako na asali, kama uko na asali pure, changanya. Mi nimetumia hiyo maziwa ya powder juu ndio tu nimependa kutumia, sijataka kutumia ingine cause obvious sikuwa ninakunywa, nilikuwa nawaonyesha. So sikuona haja ya kuharibu hiyo maziwa ingine, na ninajua hii kitu mi sitakunywa juu nikikunywa nitafanya, si nitaumia bure, pressure ianze kunipanda. So guys, tumia uimarisha afya yako. Wenye wote walikuwa wananiuliza unaweza ukapata hamu aje, tumianga hii gloves, ni nzuri sana na pia inaleta joto, inatengeneza vitu vinakuwa vitamu kupindukia. Alafu pia inasaidia kama uko na shida ya kupata mtoto, itatengeneza zile kizazi na utapata ball haraka, utashangaa. Eka asali yako hivyo. Tengeneza ndoa yako.
Mungu alikupatia akili na akakupatia kila kitu. Ukikuwa mzembe kwa ndoa yako mama, huku nje kuna watu wanajua hizi vitu, wanajua kutengeneza hizi vitu. Siku atamixia mume wako, wewe utasema ati ni uchawi. Na si uchawi, mtu ametumia akili yake. Vitu za bure ndio hizi Mungu ametupatia za kuimarisha afya yetu. Ni nini unangojea? Hebu imarisha afya yako. Kesho nataka ukuje uniambie ndoa yako iko imesimama. Mwanaume wacha atoke nje kwa raha zake, lakini asiende nje kwa sababu ya kukosa kitu kwa nyumba. Hata mtoto wako ukimsibisha chakula vizuri, akienda kwa jirani, haezi akakula, ataonja na atoke nje. Juu hata hizo chakula analazimishwa hazitaki, ameshiba kwake vizuri. So shibisha mume wako vizuri, hakuna siku atakanyaga nje. Na kama ataenda nje, sijui atakuwa anaenda anafata nini. So mwanamke, hebu imarisha ndoa yako. Kama ataenda nje, labda atakuwa ni Muislamu, anataka kuongeza mke. Lakini hivi hivi, hata itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu. Sometimes wanaume wanaweza toka nje juu umekuwa mzembe. Mkioana ulikuwa mzuri, saa hii umelegea. Unalegea, unalegea nini? Hakuna kulegea, ni kupambana na marriage. Tumia vitu za kiasili na nitakuwa nawaletea vitu moto moto za kuimarisha ndoa yenyu. Na msisahau kusubscribe na kufinya kengele na mulike hii video ndio iende isonga songe kidogo. Video zangu ziachange tu kulala. Guys,